Bismillah rahmani rahim. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuna masala ambayo ni ya kisuna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha na sisi tuweze kufundishika. Miongoni mwayo, baada ya kumaliza yalokushapita hayo, ni dua ya au ni nani, sijida ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofikwa na neema, umetekewa na neema yoyote, mashallah, mpata mtoto, umepata mtoto, umeoa mke, umefanya mpata gari, mashallah, umenunua pikipiki, alhamdulillah, mtoto wako mashallah kapasha au kafanya nini, basi auenda kwa mtu mashallah, ulikuwa una shida, una dhiki kweli kweli, huwezi kweli shida kuitatua, kakwamba bwana, mimi nakupa milioni 1, nakupa milioni 2, mashallah, kusaidia eh? Pale lazima usujudu sijida ya kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Uliopata sema nataka nimshukuru Allah, kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Watu tulikuwa tunakosea, mtu akipata kwamba mtoto ambia kwamba amethani nimepata mtoto bwana, nitamshukuru Mungu kwa kusoma maulidi. A a, ili lilikuwa halipo, ndamshukuru Mwenyezi Mungu sio katika jambo fulani. Shukra yawezekana ukafanya mashala ambayo nitatoa sadaka, nitafanya nini, kuacha ili moja ambayo tumelisema hapa ambalo halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waja wema ambao waliotangulia. Sasa hili jambo ni kwamba inapendezesha sana kwa yule ambaye aliofikwa na neema yoyote ile, neema ambayo imemfika au kaipokea neema ambayo iliyomfika au kaondokewa na balaa fulani, balaa alokuwa nalo, alikuwa ni mgonjwa kwelikweli yule bwana, tabu kwelikweli, ana shida na dhiki, lakini katika dhiki ile imemuondokea, mashallah, amefikwa na furaha, furaha yoyote mashallah, kuwa na pesa asitegemee ikazipata. Basi baada ya kupata kile kitu kitakachomfurahisha, basi ni bora kwamba aweze kusujudu sijida ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anaporomoka wala ile sijida unashuka tu vapo unaenda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, na inakaa ni moja tu hiyo sijida ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na yote inakuja iktidai bin nabii sallallahu alaihi wasallam, ili kwa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yashtartu fiha istiqbali alqibla, wala si sharti madhali wa sujudu ile sijida ya shukra kwa kuelekea qibla. Lakini ukielekea qibla ni afdala zaidi, kwamba ana nabii sallallahu alaihi wasallam kana idha atahu amra yashuruhu, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofikiwa na jambo linalomfurahisha kwamba ili jambo lanifurahisha, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kharran sajidan shakir, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiporomoka hali ya kuwa ni mwenye kushukuru, akimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika au kaona hivyo hivyo, faalahu asahabatu ridwanullahi alaihim, walifanya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hukumu ya kusujidi sujuda ya shukra kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni sunna ambayo iliyokokotezwa. Unasimama shukura, huswali raka mbili, bali pale pale ulipo, baada ya kufikwa na ile neema, waporomoka tu vap, alafu unamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumsujudia Allah, sijida yote lazima utaleta zile adhkar, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, wallahu a'lam.